Watu wanne wamepoteza maisha wakati wa siku kuu ya Christmas kufuatia matukio manne yaliyotokea kwa nyakati tofauti mkoani Kagera, ikiwemo la mama aliyepigwa na mume wake wakiwa katika baa wakinywa pombe, akimtuhumu kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanaume mwingine. Taarifa ya Lilian Luga Ngikira kutoka Bukoba inasomwa na Juma Idi.
Kamanda wa polisi mkoani Kagera, Revocatus Malimi, amesema kuwa tukio la kwanza limetokea Desemba 25 mwaka huu saa 11 jioni katika kijiji cha Kigorogoro kilichoko mpakani mwa Tanzania na Uganda kupitia wilaya ya Kyerwa, ambapo Kemilembe Paul mwenye umri wa miaka 30 alifariki baada ya kupigwa ngumi na mateke na mumewe aitwaye Kamugisha Kadodi mwenye umri wa miaka 32.
Katika ugomvi huo mwanamume alimpiga sehemu mbalimbali za mwili kutumia ngumi na mateke hadi kitendo hicho kikapelekea kifo cha huyo mama. Tunamshikilia mwanaume kwa mahojiano zaidi, lakini pia tunaendelea na upelelezi.
Pia Kamanda Malimi amezungumzia tukio jingine la Bwana Ronald Hitman, raia wa Rwanda, ambaye amepoteza maisha Desemba 26 mwaka huu baada ya kujinyonga katika chumba chake alimokuwa akiishi katika mtaa wa Kamizilente, kata ya Rwamishenye katika manispaa ya Bukoba.
Tumeweza kukuta ujumbe ambao umeandikwa kwa lugha ya Kinyarwanda. Bahati mbaya kwamba hatujapata mkalimani, tunaendelea kutafuta. Imefahamika kwamba marehemu alitoweka kuanzia tarehe 24, hakuweza kuonekana hadharani nje mpaka tarehe hii 26 majirani walivyokuja kumgundua baada ya kumkosa.
Tunawapa pole waliofikwa na msiba huo.